Ni siku ya Ijumaa ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninaamini na kujua ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Na tumekuwa pamoja nawe na pia tumekuwa pamoja naye na kujua ya kwamba ni kweli hata siku ya leo vile ambavyo umekuwa ukibarikiwa, hata siku ya leo utaweza kubarikiwa pia. Kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia hiki kipindi na pia na wengine kutuma ujumbe, tunafurahia sana. Tuendelee kuwa pamoja ili tuendelee na kuinuliwa kiroho pamoja. Ni mimi wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibia karibia tuweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji mpendwa, ni asubuhi tena njema ambayo Mungu ametupa. Matumaini yangu ni kwamba Mungu ni mwaminifu kwako na anazidi kuwa mwaminifu. Ninatumaini ya kwamba utabarikiwa sana na neno leo ambayo utaenda kulishiriki. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye milele, Mungu uliye mwema, Mungu unayefaa katika maisha yetu, tunakushukuru. Asubuhi ya leo tunapoenda kulipokea neno lako, tukalipokee kwa shukurani. Nena nasi, nena nami, nena na mtazamaji, na neno lako likaweze kuwa ya baraka kwake. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na takuamini. Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo twalisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu fungu la 7 mstari wa 7 tufike mstari wa 12. Matthew 7:7-12. Neno la Bwana lasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Lengo letu la siku ya leo, nataka tuongelelee juu ya amri iliyo kuu. Amri iliyo kuu. Najua ya kwamba kutoka mstari wa 7 unanena juu ya maombi na jinsi ya kutafuta Mwenyezi Mungu. Lakini kiini changu nataka kuzingatia sana katika mstari wa 12 ambao unasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Katika mafunzo yake Yesu Kristo, tunaona anafunza kuhusu kuomba. Na kama vile watu wengi wanapenda huu mstari sana, wengi hata wanajua kurecite huu mstari. Neno la Bwana linasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Ombeni, njia ni kuomba. Then baada ya kuomba unapokea. Tafuteni na mtaona. It is very simple. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Kwa hivyo kama mtu ataomba, ataweza kupokea. Kama mtu atabisha, ataweza kufunguliwa. Kama mtu atatafuta, ataweza kuona. Na hivyo maandiko ndio yanauliza hivi: au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Hii inatuambia nini?
Inatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua kupeana vipawa vyema. Anajua kupea watu wake vitu ambavyo ni vyema. Kwa maana sisi kama maandiko yanasema kwamba kama watu waovu, kama mwanadamu anajua kutenda mema kwa wale wengine. Zaidi sio Mungu. Zaidi si Mungu ambaye anatutendea mema. Zaidi si Mungu ambaye anatujua. Zaidi si Mungu aliyetuumba. Ni zaidi anajua aweza kutenda. Lakini mstari wa 12 unatuambia basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. In this verse, Jesus embraced to his listeners the importance of treating others how they wish to be treated. Je, unatendea watu wengine aje? Je, unavyotendea watu, wewe ukitendewa hivyo utafurahia? Kwa maana kila mtu yeyote yule anapenda kutendewa mema, lazima hawe yeye mwenyewe anajua kutenda ule wema. Mtu yeyote yule ambaye anapenda kufanyiwa mazuri, lazima awe ndiye kielelezo cha kufanya mazuri. Hivyo ndivyo maandiko yanatuambia. Mungu wetu aliye juu mbinguni anajua kututendea mema. Kwa maana anatuambia tuombe, anatuambia tubishe, anatuambia tutafute, na tutaweza kupokea, tutaweza kupata, tutaweza kuona. Mungu mwenyewe ni mwanzilishi wa kutenda mema, na wema wake Mungu ni wa kweli na hakika. Unasema hivi ya kwamba alimpeana Yesu Kristo mwanawe awe kama dhabihu, alitenda mema kwa watu wote walio waovu na watakatifu, anawatendea mema. Hivi ndivyo maandiko yanatuambia kwamba if you like others to treat you well, treat them well. If you like to be treated well, treat others well. Kwa maana tunaambiwa nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na unabii. This is the golden rule that we should treat others well. We should treat others well with very clean and clear heart. Jesus himself says, to do this, he said, to fulfill the scripture, the law, and the prophets. When you treat others well, you are fulfilling the scriptures. Unatimiza maandiko matakatifu, the law, torati, na hata jinsi unavyosema tuwatendee wale wengine mema. Hii ndio amri ile kuu, the golden rule. Amri iliyo kuu ni kutendea wale wengine mema, kwa maana Mungu mwenyewe alitutendea vivyo hivyo. In the culture where individualism, materialism and cutthroat competition are the norms, we must be reminded of the golden rule. Unapata kuna watu wanajipenda zaidi. Kuna watu ambao wanapenda vitu zao. Kuna watu ambao wanapenda kushindania vitu. Na hapa tunaambiwa kwamba ni vyema kuwakumbusha about the golden rule. That remember, whatever you are trying to do to others, it will be also be done to you. Hivyo ndivyo utakavyotendewa. Ukitendea wengine hivi, utatendewa hivi. Ukifanyia wengine hivi, utafanyiwa hivi. Je, katika maisha haya unatendea watu kivipi? Unafikia watu wale wengine na njia gani? Unatendea watu mema ama unatendea watu mabaya? Kuna watu ambao wanapenda sana kupewa vitu na watu wengine, lakini wao ni wachoyo, hawawezi kubali kupeana. Wewe na uchoyo wako, mbona unataka wengine wawe wakarimu kwako? Wewe ambaye unafikiria wale wengine maovu, mbona watu unataka mawazo yao kwako wawe mazuri? Matendo yako ndio yanafungua mlango wa kupokea hayo mema.
Na ni vyema ukaweze kuelewa ya kwamba hii amri ni ya kweli. Tenda wema, nenda zako. Mungu mwenyewe anatutendea mema kila wakati. Na ndio maandiko inatuuliza ya kwamba kama mtu waovu anajua kutenda hivi, je, na kwa Mungu aliyetuumba ni vipi? Hivi ndivyo Mungu alivyo. He knows how to give the best to his people. This rule, the golden rule, sums up what love is all about. Hii amri kuu inaeleza zaidi jinsi upendo ulivyo kuu, jinsi upendo, jinsi ulivyo upendo ulivyo, inaeleza hivyo. It should always be the guiding principle of every pilgrim. Hii amri inastahili kuwa kielelezo, kielekezo, inakuelekeza wewe ili kufanya mema kwa watu wale wengine. Every action we undertake should be for the benefit of others and to the glory of God. Whatever you do to others, it should bring glory to God. It should bring benefit to others. Usitendee mtu mwingine kitu na useme ya kwamba nataka nitendewe. Mungu mwenyewe anataka tufuate amri ile ya kweli. Mungu mwenyewe anataka tufuate hii torati, hii amri, kwa maana ni ya kweli. It is a way of expressing the love, our love to others. Visiting the needy people, visiting children's home. Tunamtendea Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba wote ambao wanatendea hawa wadogo mema wananitendea mimi. Kila tendo jema unalolitenda kwa mtu, nataka kukukumbusha kwamba unalitenda kwako we mwenyewe na unalitenda hata mbele zake Mwenyezi Mungu. Tenda mema kwa watu na utaweza kubarikiwa. Tenda mema na unyamaze. Usitendee watu mema na useme ya kwamba unataka sifa. Acha sifa zimrudie Mwenyezi Mungu, kwa maana hiyo ndiyo torati. Utatimiza maandiko yake Mungu, wewe kama Mkristo aliye wa kweli. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyotaka ili ukaweze kuwa katika maisha haya. Mungu akusaidie sana kama Mkristo. Mungu akuwezeshe ili ukawatendee wengine mema kama vile Mungu yeye mwenyewe anavyokutendea kila wakati. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa ajili ya neno lako. Ni kweli maandiko yako yametufunza ya kwamba sisi tukaweze kufuata lile amri kuu ambayo Bwana ni ile ya kuonyesha upendo kwa wengine, kutenda mema kwa wengine, kuwafikia wengine. Mungu ishie milele. Bwana Mungu ishie milele, na kuomba katika jina la Yesu ili ukaweze kutusaidia sisi kama Wakristo, ili katika matendo mema Bwana tukayatende, na hakika Mungu ishie milele ukaweze kuinuliwa. Fuatilia neno hili na ukalitimize katika maisha yetu. Fuatilia neno hili Bwana na wacha likapate ikajengege zaidi katika mioyo yetu, na jina lako Bwana likaweze kuinuliwa. Imidiwa Bwana, imidiwa ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tunaomba. Amina. Bwana akubariki nawe pamoja nawe siku ya leo. Asante.
Amri kuu ni kutenda mema, kutenda mema. Je, wewe yale ambayo huwa unapenda utendewe na wengine, hayo ndio huwa unawatendea? Ama unatendea wengine mabaya na unataka na wewe utendewe mema? Je, ni swali ninakuacha nalo, na pia ninakusihi uendelee na kutafakari hilo fundisho ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Je, kile ambacho wewe huwa unataka sana na unapenda sana wengine wakaweza na kukufanyia, je, wewe unawafanyia hivyo hivyo ama unafanyiwa hata mema na kulipa kwa umbaya? Jiulize na mimi nijiulize, ninajua jawabu uko nalo. Kama huwa unawatendea mabaya na wewe unataka utendewe mema, jiulize na ujifikirie na uanze kutendea wale wengine mema ambayo huwa unataka na wewe pia ukaweze na kutendewa.
Ni siku ambayo ndugu zetu huwa wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu nawe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwabariki. Bye bye.